Mahakama nchini Marekani imemtaka baunsa anayedaiwa kupigwa, kujeruhiwa na kutukanwa na rapa Lil Wayne awasilishe maelezo ya madai yake kwa jopo la mawakili wanaomtetea rapa huyo ili mahakama ione kama rapa huyo ana tuhuma za kujibu. Baunsa huyo amepewa muda wa siku 10 awe amewasilisha maelezo hayo kuhusu tuhuma za kupigwa kiasi cha kufanyiwa upasuaji mara kadhaa pamoja na kupata madhara ya kiakili ambayo yamemfanya ashindwe kwenda kazini. Kwa maelezo ya awali, baunsa huyo anadai kuwa mnamo mwaka 2016 wakati akiwa kazini nje ya klabu moja usiku huko Hollywood, Lil Wayne alimpiga na kumshambulia kwa lugha ya fedheha wakati yeye akitekeleza majukumu yake ya kudhibiti watu wanaoingia na kutoka kwenye klabu hiyo. Vielelezo vingine vitakavyopitiwa na mahakama hiyo ni pamoja na picha za mkanda wa video zilizorekodiwa na kamera maalum za ulinzi zilizofungwa nje ya ukumbi huo. Hata hivyo, mawakili wa Lil Wayne bado wanashikilia msimamo wao wa kutokubali tuhuma zilizomo ndani ya shauri hilo ambalo linadaiwa kutendeka mnamo mwaka wa 2016. Yo, hizo ni moja kati ya habari kubwa za entertainment leo nimezipitisha kwako kupitia hapa EMTV News. Usisahau kutembelea kwenye peji zetu za Instagram na Facebook kwa jina la Erasto Mashauri, lakini pia usisahau kutembelea kwenye YouTube channel yetu ya EMTV News kwa jina la Erasto Mashauri, na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuwa karibu na habari zote kubwa na muhimu kutokea pande zote nne za dunia. I'm out.